Nimezungumza zaidi swala la kukubalika katika jamii, kwa Kiingereza wanasema gaining social license. Na nia hasa ya kuelezea hili ni kwamba wawekezaji wengi wamekuwa wanakuja Tanzania wanasahau hili swala la kwamba lazima ukubalike katika jamii hiyo ambayo unataka kuwekeza. Na jinsi ya kukubalika si tu kwa kuwekeza, kujenga sijui madarasa, sijui kujenga mashule, sijui kujenga nini. Lazima uwe moja ya lile kundi ambalo unawekeza pamoja nao. Sasa nimesisitiza ile swala na nimerudia kusema tena, huu ni wakati muafaka sasa hata wao wenyewe kuishi kule. Inanisikitisha sana kuona wawekezaji wanaishi Dar es Salaam wakati migodi iko Mwanza, wanaishi Dar es Salaam wakati migodi iko Shinyanga, wanaishi Dar es Salaam wakati uchimbaji uko Mtwara. Sasa ni wakati wa wao washiriki katika ujenzi wa ile miji, waache tabia. Ukichukua gharama za kusafirisha kwa ndege kila siku asubuhi kuleta wafanyakazi na kurudisha, hizo gharama zina uwezo wa kujenga nyumba nzuri. Kama swala ni kuwa karibu na bahari, Dar es Salaam kuna bahari, Mtwara kuna bahari. Kwa hiyo nimesema lazima kuwe na mkakati sasa thabiti wa kuhakikisha miji inajengwa. Miji hii itajengwa kwa kutokana tu na wao wenyewe kukubali kwamba sasa imefika wakati kushiriki kama pati ya Watanzania. Swala la pili nimezungumzia ni swala la kuhakikisha wale wanaoishi kuzunguka yale maeneo ambayo wanawekeza, kama ni mgodi au ni uchimbaji wa mafuta, wananufaika. Na kunufaika kwenyewe sio tu kwa hii kodi inayozungumzwa. Kunufaika kwenyewe ni mazao, swala la vyakula, swala la usafiri, swala la vitu vyote vinavyowezekana lazima vitokane na wao, kwa sababu bila hivyo tutakuwa tunapiga danadana tu, kwa sababu hii kodi inaenda kwenye halmashauri na inaenda kwenye serikali, mpaka irudi kule kwa yule mwananchi wa kawaida inakuwa ndogo sana. Lakini ile ya pale pale tunaita direct impact inawezekana kabisa, kwa sababu ukiwafundisha watu kulima mchicha maeneo yale, ukiwafundisha watu kufuga mifugo maeneo yale, umekuza kipato kama sio cha wanawake cha watu wengine. Kwa hiyo mimi nasisitiza tusipokee tu ili mradi. Alafu cha tatu ni hawa wawekezaji wanapokuja. Mara nyingi wawekezaji wote haji hivi hivi, anapokelewa na Watanzania. Lakini kinachosikitisha ni kwamba Watanzania hawanufaiki. Akilipwa dola 3,000 4,000 anakimbia. Anajua amepata hela nyingi. Akilipwa dola 10,000, nimetania hata hapa. Mtu analipwa hela anaenda zake baa, anashangilia amelipwa dola 100,000, kauza mgodi wake, kumbe amepoteza rasilimali ambayo angeshiriki yeye na kusubiri kwa muda mrefu na kuwa mmoja wa wawekezaji. Nikatoa mfano, leo hii mtu wa Barrick angekuwa na asilimia 0.05, angekuwa na kiasi gani cha fedha? Mtu wa Statoil angekuwa na 0.05, angekuwa na Sota, angekuwa na kiasi gani cha fedha? Kwa hiyo hivi vitu ni vya kuangalia kwamba Tanzania sasa tuamke. Na nikawasisitiza wale ambao sisi tumeenda shule, turudi vijijini kushiriki katika hii mijadala. Turudi vijijini katika kuwafundisha wenzetu kwamba uwekezaji ni lazima na sisi tushiriki. Tusisubiri tu kusukumia serikali, serikali, serikali. Serikali itakutengenezea mazingira. Wewe sasa ni kuchangamkia yale mazingira. Na mwisho nikasisitiza vile vile hata wenzetu serikalini, sio unapoona kuna kitu kinawezekana kufanyika kwa uwekezaji umpe ndugu yako. Hapana. Kiweke wazi ili washiriki wa wengi. Unaweza kumpa mtu ambaye hajui, matokeo yake kinadondoka. Kwa hiyo nimesisitiza hivyo vyote na nikaomba wawekezaji kwamba Tanzania ni nzuri, na nikasema kuanzia sasa waangalie chochote wanachokuja kuwekeza Tanzania lazima kuwe na local component ambayo ni share ya Mtanzania.